Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Biomedia? Kwenye kipaza niko mwanadada official Rose D, ukiniita hivyo inabamba kinoma noma. Hii ni Biomedia. Shukrani sana kwa ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia, lakini bado basi kama una nafasi ya kugusa alama ya kengele na ukaweza kuwa mwanafamilia na mtu kwanza kupata taarifa mbalimbali. Mange hii leo anatoboa siri mimba ya Wema, kumbe uongo mtupu. Video inayosambaa ya zamani kabisa, Wema hawezi kuzaa kamwe. Anabisha Mange, hili limekaje? Bana, ni katika mitandao ya kijamii tunaona kumekuwa na video ambayo inasambaa toka juzi jana. Kiukweli imetikisa. Video hiyo inamuonyesha mwanadada Wema Sepetu ambaye aliwahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006. Kwa sasa ni mwigizaji maarufu tunafahamu nchini Tanzania, wengi wanapenda kumuita Tanzania Sweetheart. Bana, Wema ameonekana akiwa hospitalini yeye pamoja na bwana mkubwa Whozu. Video hiyo inamuonyesha Wema akifanya vipimo vya ultrasound, anachunguzwa tumboni na imeonekana ana mtoto, mpaka anasikika Wema mwenyewe akiuliza wa kike au wa kiume. Jambo hilo linaacha maswali mengi katika mitandao ya kijamii kufuatia tatizo ambalo lilikuwa likimsumbua sana mwanadada Wema la kukosa mtoto. Wengi walikuwa wakimuita jina la kwamba ni mgumba ama tasa wa taifa na maneno kibao, lakini pia kejeli, dharau na mambo kama hayo kuwa Mungu kamlaani kwa sababu ni kitendo chake cha kuwahi kutoa mimba nyingi sana alizokuwa anabeba kipindi cha nyuma. Mara marehemu Kanumba alimlaani alipotoa mimba yake, mara Diamondplatnumz kamlaani. So maneno kibao mtandaoni tuliyoshuhudia. Sasa baada ya video hiyo ya Wema ya kupima mimba imewafanya wadau kumpongeza sana, lakini pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muujiza ambao ametenda kwa mwanadada Wema Sepetu, wadau wakidai kuwa usimkatie mtu tamaa akiwa hai, kila kitu kinawezekana kutokea. Na baada ya maneno hayo, wadau pia waliweza kumvaa mwanadada Mange ambaye huyu amekuwa ni adui mkubwa sana wa Wema, ambaye pia alikuwa akiongea mengi sana hapo nyuma kuhusiana na Wema, ambaye alitoboa siri nyingi sana Mange za mwanadada Wema kwamba yeye ndo alimtungia hilo jina la mgumba wa taifa. Bana, wadau wamesema kuwa Mange aibu imemshika ya ajabu kwa sababu Mwenyezi Mungu anaonekana kutenda miujiza yake kwa Wema Sepetu, si ndio? Kwa sasa hivi Mange hana cha kusema, lakini huwezi amini, baada ya kauli hizo kutoka kwa wadau wakimtafuna Mange Kimambi, bana, Mange naye anaachilia video na kuzungumza kwamba hakuna kitu bwana. Anakwambia hakuna kitu, hiyo video sio ya leo, ni ya muda mrefu. Mwenyewe anasema kama mnakumbuka, Whozu aliwahi kusema kuwa alimpa Wema mimba ikaharibika. Sasa hii ndio ilikuwa siku alioenda kupima yeye pamoja na Whozu. Sasa ukweli ni kwamba Wema hawezi kubeba ujauzito tena, atakufa mgumba. Kwanza hamshangai nyinyi, ndo mna furaha kuliko yeye mwenyewe mwenye mimba. Hajaposti kokote wala hakuna kinachoonekana tena. Watafuteni watu wa karibu wa mwanadada Wema, watawapa majibu kuwa Wema hana hata dalili ya kuwa na ujauzito. Kiufupi, Wema hana mimba yoyote. Ile video ni ya muda mrefu sana. Hiyo mimba ambayo Whozu alidai kuwa imeharibika, ndiyo hicho ambacho wameweza kukiposti kwa sasa hivi ili kutafuta kiki katika mitandao ya kijamii. Bana, mara tu baada ya hayo wadau wanamvaa tena Mange kwa mara nyingine na kumwambia kwamba aibu imshike, maana baada ya hapo hataamini kile ambacho atakiona. Lakini pia wengine wameweza kumwamini Mange kwamba inawezekana alichokisema kikawa ni kweli, maana si Wema, si mama yake wala sio Whozu kuposti kokote kule hatujaona. So kama kweli mimba anayo itaonekana. Matter of time, basi muda utazungumza. Liko hivyo mtazamaji, nami ninalitamatisha. Ukiwa na maoni yako moja kwa moja unaweza kuungana na Official Rose D kupitia comment section, na wakati mwingine nitaweza kuangazia. Bye bye.